Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislamu, leo nimebahatika kutembelewa hapa na Sheikh Shaban. Mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri kwa kunitembelea, kwa sababu kumtembelea mtu Muislamu zako kuna kheri nyingi sana. Mtume katika kitabu cha Riyadhus Salihin ametambia, unapomtembelea mwenzako basi ukiondoka yule mwenzako akiondoka, wewe hali ya kuwa nyumba nzima umeridhika na yule mgeni, na mgeni kaondoka pale hali ya kuwa karidhika na wale wenye nyumba, basi wale wenye nyumba wote wanasamehewa madhambi yao. Na mimi kuja kunitembelea mgeni akiondoka kama karidhika na mimi nimeridhika, basi na mimi nitasamehewa madhambi yangu yote kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Shaban, katika dunia ya sasa hivi maadili yamepungua katika Uislamu. Na pia elimu ya dini imekuwa ni kitu cha kawaida kabisa, watu wanakipuuza. Ona, watu hawakifuatilii kama vile elimu ya skuli wanavyoifuatilia watu. Elimu ya dini imepuuzwa, maadili ya dini ya Kiislamu yamepuuzwa, maadili ya watoto yamekuwa hayapo. Hivyo nafikiri kwa nini maadili yamepotea katika umma huu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tumesahau muongozo katika dini yetu. Tumekumbwa na giza zito sana. Tumejisahau, tumekumbwa na giza zito sana. Maadili yameporomoka. Vijana wetu wanatoka katika muongozo wa Kiislamu. Na sisi kama ni wazazi ni wachunga wa hawa vijana, na tutaenda kuulizwa siku ya siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutuacha kirahisi rahisi. Kwa hiyo watoto wetu tuwasimamie, tuwaongoze katika Uislamu na harakati zote za Kiislamu. Leo jamii yetu watoto wameelekezwa katika masuala ya vyuo, skuli. Mtoto akifika form 3, form 4 anaachishwa kwenda chuoni, anaambiwa kwanza nenda kwenye masuala ya dini. Mtoto akaenda masuala ya kidunia. Mtoto akaenda kwenye masuala ya kidunia tena moja kwa moja Qur'ani hapo inasahulika, mwenendo wa Mtume Muhammad unasahulika. Kwa hiyo maadili yanaporomoka. Sisi wazazi wenyewe ndio tunasababisha, na sisi ni wachunga, tutaenda kuulizwa katika uchunga huu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie na atuondoshe katika usingizi mzito.
Inshallah Mwenyezi Mungu amjaze kheri Mwalimu Shabani, Mwenyezi Mungu amjaze kheri Mwalimu Shabani, na kila kitu kinaenda kwa kudra zake na kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo mambo yanayotakiwa katika dini ya Kiislamu, na ndiyo mambo ambayo yanatakiwa watu kuyafuata, na ndiyo mambo ambayo kila Muislamu anatakiwa kuwa nayo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maalim Shaban, nashukuru sana kwa darasa lako na nashukuru sana kwa ushauri wako kwa wazazi kwamba kila mmoja amkane mtoto wake kwa kila atakachokifanya kikiwa ni kibaya, na amwamrishe mtoto wake kwa kila atakachokifanya ikiwa ni kizuri. Mwenyezi Mungu awajaze kheri watoto wote, awakuze katika maadili mema. Wassalamu alaikum.